Yetu saidia.
Na mwenyekiti imara Mr. Gavas Adolf Anyara
Anyara
akuifanya papara alifuga kwa hatua.
Na katibu jadidi ni Baba Shehe Hamadi, daima jitahidi jumuiya kuenua. Baba Shehe Hamadi Anyara,
Hakika tunakipata vyema kinahifadhika, pia likalo hakika ni mshika fedha murua.
Hizi jumuiya mbili ndiyo yake hiyo nuri, yafanya kazi vizuri Zanzibar twajivunia.
Hatuwasahau kamwe walotangulia mbele, pepo kwao ni teule Baba Hamisi Othmani pia.
Pongezi zake Raisi Baba Mwinyi muasisi, kutupa kituo hiki vyema tunakitumia. Baba Mwinyi safi
Safi tena Unguja na Pemba, kituo hiki kimejengwa, asali inayofugwa yachakatwa kwa hatua.
Wizara ya Kilimo ya Ng'ara twawapa zao hongera. Sasa mambo wera wera elimu watupatia. Wizara ya Kilimo safi
Safi, twajipatia ajira katika siku ya leo, nyuki ndiyo kimbilio, faida ze mbio mbio, mfugaji hujipatia.
Twajipatia ajira tukifuga kwa aula, mambo huku hela la mume mke tumeingia.
Ni biashara nzuri, soko nje imenawiri, na ndani pia takiri, soko lake liko poa.
Baba nyuki wamjua, asali hutupatia, kwa rangi hutumia, maradhi hujitibia.
Au mwena kifua asali hukimbilia, ulainisha sawia na umwa akapoa.
Mta ya nyuki hakika mafuta yatengezeka, ya mgendo yasoshaka ngozi kanya pia.
Pia hutupa chakula, asali ni wengi hula, mambo huwa ni aula nyuki jamaa tangilia, nyuki safi
Safi pia na uchavushaji wa mbegu usambazaji, nyuki ni wake mtaji, matunda twajipatia.
Mkate wa nyuki pia nyuki wanatupatia, vyema tunautumia katika yetu.
Tukitumia.
Pia na sisi wasomi, nyuki kwetu ni thamani, twatumia shuleni biology kujisomea.
Mabadiliko ya tabia nchi, nyuki ndiye muasisi. Mazingira bila wasi vyema anatuwekea.
Kitabu cha Rahmani, Qur'ani kwa yakini, kwenye Suratu Nahli nyuki kadadavuliwa.
Baba, faida ni nyingi, si malizi kuzinadi. Mambo ya kitawadadi kikundi cha kupatia.
Baba, leo siku yetu tuna changamoto zetu, tulipokuwa na kwetu twajua tatatuliwa.
La kwanza ni usafiri, hili baba la tudhili, twenda masafa ya mbali kazi zetu kufanyia.
Twavitafuta vikundi kutafuta ushindi, kazi ziende jadidi, mapato kujipatia.
Kwako tunaomba gari tuipate afadhali, mambo yaende vizuri na malengo kufikiwa.
Ulimwengu wa tehama, IT ndiyo mama. Vijana sasa wasoma, kila kitu wakijua. Tehama safi,
Safi kompyuta tomba, kazi baba zinayumba, mambo hayendi sambamba tu na kwa macho kwambia.
masoko mtandaoni tutayapata yakini, ila sasa hatuoni dunia ilipofikia.
Baba, twataka elimu, mengi hatuyafahamu, uzidi utaalamu tuvune na kubakia.
Mbinu zile za kisasa tuongezewe kabisa, nyuki zipita mnasa, asali nyingi kutoa.
Baba, tunaomba kwako kutembea kwengineko, tupate muamko wenzetu kujionea.
Tuzidishe ufanisi nasi tuzidi kupasi, tutoe ukakasi njia bora kutumia.
Baba, pia tuna wito kwa vijana si watoto, waupate muamko wa nyuki kujifugia.
Wasizingoje ajira kusaini mshahara, kujitumani aula kazi zipotabia.
Wasikae maskani wanahujumu uchumi, na kesi za uhaini rahisi kuwafutia.
Waje tushirikiane
Saba utakuwa.
Twakaribisha nyote tujumuike kwa sote, Arusha sote tufike, mambo kwenda jionea.
Kabla kumalizia, serikali twambia, wahalifu kukemea miti wanaojikatia.
Miti inapoondoka na nyuki atatoweka, hapo tutahangaika, maafa yatatujia.
Kuna watu mahalifu watia moto misitu na hawacheza wafu sio sawa twambia.
Wanaotia moto nyuki na watu wanaotia moto nyuki nao hatuwafiki. Hapo mambo si rafiki, waharibu bila kujua.
Nadhani haya yatosha, muda sasa umekwisha, mengine sasa twapisha, ratiba kuendelea.
Ya Ilahi ya Kahari, tujalie yako nuri, makamo mpe mazuri na wote walobakia.
Utenzi tuliosoma, Aziza ni langu jina,